Baada ya kukaa na baba, mama naye anakuja ananichukua, tunaenda anaenda kukaa kwake. Sasa baada ya kukaa kwake ndo alikuwa ananipa fundisho lile la kusema babako sema sasa babako kubaka, ila vitu vije wapi huku, kwa nini anang'ang'ania navyo vikae kule peke yake wakati mtoto tumezaa wote eh? Ndo anaanzisha kesi hiyo, na kipindi hicho mjomba alikuwa ana hela, unaona. Sasa mimi napelekwa ofisini kule na udogo wangu niwe kuwapo nao, nimepelekwa ofisini. Haya, naongea hivyo hivyo kwa sababu nilikuwepo sielewi chochote, nilikuwa mdogo. Nimeenda ofisini naongea, nimeenda Dumila imeongea karatasi ile iliyoongea, imeongea karatasi. Nimeenda Kilosa nimeongea. Haya, sasa inabidi baba amepewa hukumu ya miaka 30. Sasa mimi naondoka, nakuja nyumbani nakaa na mama muda huo. Sasa nashangaa sasa hivi akili zinarudi za kiutu uzima. Nimesema sasa babangu mbona hajanifanyia kitu chochote?
Katika kusaidia kwangu na huyu kijana nimehangaika naye, nimeenda naye tu mpaka ofisi ya haki za binadamu Morogoro. Nikawa nimeishia pale, nguvu ikaniishia. Wakanituma kwamba kama unataka uje uende Kilosa ukachukue lile faili aliyofungiwa nani huyu babake wa huyu, ili sisi tukakusaidie huko mbele, na mimi uwezo ukawa umeishia hapo hapo.
Walivyoachana basi kaka akaoa mwanamke mwingine. Kwa mwanamke mwingine, kwa hiyo huyu mtoto alikuwa anakaa kwa baba yake. Kukaa huyu mtoto kwa baba yake, basi kaka ibidi huyu mtoto alifanya alifadhiliwa, yani alikuwa na mfadhili. Vile vitu vya World Vision vile vilikuwa vinafikia kwa kaka, ili mtoto vinafikia kwa yule mtoto alikokuwa. Yule mtoto akawa anatumia vile vitu, kutumia vile vitu, mama mtu naye anavijutia vile vitu kwa sababu vinafikia kwa baba yake. Basi itakiwa vile vitu yeye avipate kwa yani kwa kufanya yani kwa amua ili aamue kama yule kambaka mtoto, kumbaka yule mtoto ili apate vile vitu. Kwa hiyo kaka alivyozingiziwa hivyo, basi ameenda kumfunga, kwenda kumfunga kwa sababu vile vitu avipate yule mtoto, vile vitu hajavipata, na kakaangu kafungwa hadi sasa hivi.